So watu wangu, sijui kama mmeona hii incident yenye imetokea pale Nairobi Expressway, Mombasa Road. My friend, let me tell you something. Nilikuwa hapo nikajionea guys. This is me now recording this video. Mimi ndio nimechukua hii video. Range Rover mpya my friend. Imetoka Mombasa, mwenyewe ameilipia full. Ikachomekea pale, ikaisha kabisa. Imagine imechomeka into flames. Yaani ikabaki jivu. Range Rover ilikuwa mpya kabisa. Sasa watu naona wanareactia hii video wanasema huu ni Illuminati, sijui bla bla bla. We, lakini mimi nimejionea na macho. Pale karibu na nini? Bombshell. Umesema ni wapi? Karibu na pale Bomb Mill guys, Airtel Expressway Mombasa Road, nikajionea na macho. We, sasa ukiangalia hapa huyu anasema ni Nairobi Journal. Breaking news, multi-million shillings Range Rover catches fire along the expressway in Nairobi around Bomb Mill, Mombasa Road. So wacha niwasomee comments tuone vile Wakenya wanaongea vibaya, sijui ni njaa wako nayo ama. When your son comes to Nairobi and you see him driving a brand new car home, call him aside as a good parent and demand to know his net salary, any side hustle he has and such things. If from your side the mathematics can't add up to make him afford one, then tell him to send the car back from where he got it from. Good. Huyu anamaanisha hiyo gari haikuwa halali. There is much heat around, so you have to put cooler to cool off the engine. The demons come from for their property. Huyu alikataa kuchukua simu ya mashetani zake. Kwani siku hizi watu wananunua gari na pesa ya sadaka? Pesa ya Illuminati imeenda hivyo after kuwa na kiburi. Hutaki kufuata masharti ya kinara wa giza. I hate that we can't carry fire extinguishers in our expensive machines we have. We? Kwani someone is commanding catch fire? Pesa ya umma. Mwenyewe hakushika vizuri instructions za wangwana. Freemason wanachukua vilivyo vyao. Hoping the vehicle had a compressive cover. Pole kwa mwenyewe, hope he or she is well. Mumesema sasa ni watu wa nduthi sasa. Hiyo ni ya Illuminati, kafara alikataa kutoa. Hii ni lazima ni pesa ya wizi. Wamedai mali yao ama setback of recommending wrong number. Hii maombi ya morning glory ku command fire from heaven. You see now the damage you have caused. Yeah. Sheitani akiamua kukufililisha anatoa ishara. Shetani anakujia mali yake. Ehe. Zitachomeka hizo magari zote mumeiba mumeibia umma pesa zao, wanateseka bure. Mkipata mambo bado, mtakipata mambo bado. Hayo ni mapepo. Gari za mashetani hizo, pesa ya magendo na moto ya Range Rover ni red sana, bora watu wako sawa. Tochi ya Watiriki, pesa ya haram, si mnafunga nyoka? Not normal. Karma ni mbaya. Alivuta bangi ndani ya gari ya Illuminati jamani Kenyans. I think the more gadgets, the more gizmos, the more electronics cars has, the more chances of such mishaps occurring. Cars are really catching fire due to hot weather. I saw two cars on Nakuru Kisumu Road.
I hope no life was lost. Sheitani anachukua ile yake. Drivers encouraged to drive during early mornings or late evenings to avoid the very hot temperatures. Wameenda na vitu zao. Ukitia kiburi na mali ya Illuminati, pesa imerudi penye ilitoka, period. Pesa ya nyoka, mwenye gari aliponea ama ako ndani. Pesa za rahisi zinaendanga hivyo tu. Mulisema siri ni nyoka, masharti nayo mpaka mfuate. Masamu ama ni Kitui, the Range Rover is over. Utasikia repair ya hiyo rami yenyewe ni bilioni. Don't trust people. We, hii ni mbaya. Sikika road safety. Huyu haukumpatia fire extinguisher. Mambo ya tao. Pesa za majini hizi, this is how they start to reclaim what belong to them. Kwani ni mali ya mapepo? I hope it was not for hire. Insurance cover, not that third party. How? Ama ni shetani amekujia za kwake. Nimepita hapo, I witnessed. Where is fire extinguisher and do guys know how to use them? Asking for a friend. Comment section maskini wanasikia poa. Najua mnataka kusema ni bodaboda. Shida sio kuwaka moto. Shida ni Range Rover inaweza chomeka ikaisha aje ikawa ashes. Kwani siku hizi wanatengeneza gari za plastic? Useless stuffs. Magari za siku hizi ni makaratasi. Zikianza kuraruka utashangaa. Range Rover za zamani bado ziko, chuma mzito, mzee wa kazi. Hizi ni za Illuminati. Range Rover is a crap. Trust me, it's always like that. That's fire from hell. Mali ya hapa duniani kwisha. Pesa ya Illuminati hiyo. Lakini saa tungezima kwa urahisi, lakini mka tuwekea fence. Ona sasa. Vitu za dunia hizo deals chafu lazima ugharamike. Hiyo ni short ya waya. Insurance kazi kwenu. Bible never lie. Mali ya ulimwengu ni jivu, vanity. Illuminati and refuse, and you refuse with sacrifice. There is that I'm always zero emergency services. Okay guys, wacheni kuongea vibaya, nasikia vibaya. Uzuri Expressway hapapitangi nduthi, imechoma yenyewe and confirmed by Illuminati. The car cost 23 million, but that is not problem. The problem is people complaining as if the owner stole their money to buy it. Let me educate you fools. A common cause of car fires is bad wiring, extras, things like alarms. We, ebu hapa nisome vizuri. We, things like alarms, speakers, or lights and old batteries, cables can cause sparks. Sparks plus fuel can start a fire instantly. Modern cars have a lot of plastic and foam, which makes the fire spread quickly and become uncontrollable in minutes. We ulikataa kutoa sacrifice? Chomeka kabisa, labda kuna mtu ulifanya aliye one day. Hii ilikuwa full tank. Wacha ichomeke, wenye mali wamekujia mali yao.
Tell me how you get this money yet sisi tunajituma na hatuna hata baiskeli. Mnaiba pesa wapi? When you deal with the darkness. Huyu alichelewa kupatia wangwana kafara. Range Rover without a fire extinguisher. Pesa ya wash wash na nyoka. And there were no firefighters on site. Freemason wamekujia mali yao, ulikataa kufuata masharti. Eti multimillion was mentioning it necessary. Yaani huwa mnaona Wakenya wako na njaa ya pesa mpaka ukimention hiyo milioni unaona tutashtuka. Sasa ukiona new model 2025 utasema aje? Hizi ni vitu za safety, hizi vitu za safety ni muhimu kuelewa. Proceed of evil acts of corruption. Illuminati is real. So guys, what do you think about it? Pesa ya haramu, majini imechukua mali yao. What do you think? Na wewe unakuanga na